Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021. Kama ilivyoada, tunakutana tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shekhani Mzaina, nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki na sisi. Asante kwa kutuchagua. Moja kwa moja tuanze rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni maumivu ya tozo, wananchi wakumbuka vibubu wengi warudi benki, serikali yafafanua ushirikishaji wananchi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika askari polisi matatani kwa dawa za kulevya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia Mwananchi limeandika serikali kuachia trilioni 5 kuongeza mzunguko mtaani, Mwigulu asema watoa huduma wanaoidai serikali wote kulipwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Alichosema Balozi Sefue kuhusu maisha ya hayati Mkapa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika wauguzi waanza kuchanjwa Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kesi ya Ole Sabaya kuunguruma tena, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Marekani yasema Tanzania ya sasa ni kivutio kwa uwekezaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya vijijini. Lenyewe limeandika tozo za simu, mafuta zitakavyosaidia vijiji. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru likiandika tozo ya simu shilingi bilioni 45 kufanya ukarabati wa maboma 900, kila halmashauri kupata maboma 4, itasaidia ujenzi wa zahanati 900 na vituo vya afya 114 katika halmashauri mbalimbali. Shilingi bilioni 31.26 kukamilisha maboma 2501 ya madarasa ya sekondari, itawezesha ujenzi wa madarasa 10,000 katika shule za msingi na sekondari. Tozo ya mafuta kuongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 2250.64 hadi kilomita 2501.5. Mtandao wa barabara za changalawe utaongezeka kutoka kilomita 27,809.26 hadi kilomita 33,466.21. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika Dr. Mpango wanaopisha mradi wa gridi ya taifa walipwe fidia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Rais Samia leo kuanza ziara nchini Burundi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Ziara ya katibu mkuu Chongolo ilivyogusa wananchi. Habari katika ukurasa wa 12. Ulega agiza mbegu mpya za malisho zisambazwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika tozo mpya ya miamala kwenye simu ni kilio, wengi wadai viwango vipya havimiliki. Waziri Mwigulu awatoa hofu wananchi, asema wamejizatiti kuingiza fedha za kutosha, kupanda gharama za mafuta nazo maumivu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika SADC yatoa dola milioni 6 ujenzi wa reli ya kimataifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira likiandika benki ya TCB yatabiriwa kufanya mambo makubwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Shirika la bima Zanzibar kutanua huduma kupitia shirika la Posta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Kesi ya Rugemalira ngoma bado nzito. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili usome kwa uzuri zaidi. Majira likiandika GGML yapongezwa kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Sasa jicho letu ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenye limeandika vilio tozo za miamala ya simu, wachumi waipa angalizo serikali, wahadharisha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Samia aingilia mradi wa NHC uliokwama miaka 7. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mahakama kusikiliza ushahidi kesi ya Sabaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika aliyebaka mtoto agonga mwamba mahakama ya rufani. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mwalimu mkuu kizimbani tuhuma za kugushi vyeti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe Ijumaa ya leo upate undani wa habari hizi. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Stamigold walivyomnasa mwizi wa dhahabu mgodini, alikamatwa na dhahabu saa 12 asubuhi. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Rais Samia kuanza ziara ya kikazi Burundi leo, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 685.5 kununua treni za umeme. TRC yatiliana saini na kampuni ya Hyundai Rotem ya Korea Kusini, itahusisha usanifu, utengenezaji na uletaji vichwa 17 jozi 10 za treni za abiria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika SADC yatoa bilioni 13.9 kufanya upembuzi ujenzi wa leri ya Mtwara Mbamba Bay. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majaliwa yomba Boa Benki kupanua wigo huduma nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika wakitoka Kigoma, Simba kambini Misri, washtukia chimbo la Yanga walikwepa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Juma anakuja na mashine, Makambo mambo safi kimataifa uhakika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Trippier ni Man United. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Niguez huyo Liverpool. Habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika msimamo 2020 2021, umeandikwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. CAF finali leo, Kaizer Chiefs vs Al Ahly saa 4 kamili usiku Morocco. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Championi Ijumaa lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni jembe la Burundi la kubali kutua Yanga, injinia amaliza kila kitu mwenyewe afunguka, mashine nyingine inasubiri kutambulishwa tu, kelele nyingi lakini tumewapoteza kabisa. Simba yatawala kikosi bora ligi kuu, kipa bora Manula, mabeki bora Kapombe, Shabalala, Onyango Wawa, viungo bora Chama, Luis Mukoko, washambuliaji bora Boko mabao 15, Mugalu mabao 13, Dube mabao 14. Gomez awapa kazi maalum Luis Chama. Yanga SC yaua Azam Simba sare. Fei Toto Simba SC uwepesi tu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Championi. Jipatie nakala yako gazeti la Championi usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufikia hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka ni 2021. Mimi naitwa Shekhani Mzaina.